Kuwa nuru yako imekuja. Inuka uangaze wewe, inuka uangaze wewe, kwa kuwa nuru yako imekuja, kwa kuwa nuru yako imekuja. Sisi watoto ni nuru, sisi watoto ni nuru, acheni tuangaze katika nyumba ya Bwana, acheni tuangaze katika nyumba ya Bwana. Sisi watoto ni nuru, sisi watoto ni nuru, acheni tuangaze katika nyumba ya Bwana, acheni tuangaze katika nyumba ya Bwana. Sisi watoto ni nuru, sisi watoto ni nuru, acheni tuangaze katika
Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya kwaya ya watoto. Aya, hiyo bado haijasikika. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya kwaya ya watoto. Amen. Basi niwakaribishe watoto wa Aya kwa Moyo. Wakati anakuja tuwapigie makofi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Isaya 60. Mstari wa kwanza. Na nasema inuka uangaze,
Kwa kuwa nuru yako.
imekuja na utukufu wa Bwana
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Zaburi 23 mstari wa 4. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma Yeremia 33 mstari wa 3, nao unasema, niiteni nami nitaitikia, nitaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyaweza.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Mwanzo 1:1, nao nasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Mithali 25 mstari wa 16, naye inasema, je, umeona asali? Kula kadiri ya kutosha, usije ukashiba na kuitapika.
Yesu asifiwe. Nenda kusoma Mithali 21 mstari wa 17, nao nasema mtu apendee anasa atakuwa maskini, apendee mvinyo na mafuta atakuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Mithali 25 mstari wa 17, nao inasema mguu wako usiingie katika nyumba ya jirani yako ila kwa kiasi, asije akakinena kukuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Mithali 25 mstari wa 16, naye inasema je, umeona asali? Kula kadiri ya kutosha usije ukashiba na kuitapika. Bwana Yesu asifiwe. Tenda kusoma Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Tenda kusoma Yohana 1 mstari wa kwanza, neno nasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko Mungu, naye Mungu
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma mstari wa Efeso 6 mstari wa kwanza, naye nasema, enyi watoto watieni wazazi wenu katika maana hii ndio haki.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma Mathayo 5 na anasema, naye alipoona makutano alipanda mlimani, alipokwisha kuketi wanafunzi wake wakamjia. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Tasoma Yoeli sura ya 2 mstari wa 25, nao nasema, nami nitarudishia miaka ile iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, na jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Taenda kusoma Luka 18 mstari wa kwanza, nao nasema, akaambia kwa mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Methali 1 mstari wa 10 nao nasema, mwanangu mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Yohana 3 mstari wa 16. Inasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kutaja mstari wangu ambao unatoka katika kitabu cha Zaburi 23 mstari wa kwanza, nao nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi 4 nao nasema, furahini katika Bwana tena nasema furahini. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma mstari wangu wa moyo Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7 nao nasema, yafahamu sana aya isemayo Bwana atakupa haki katika mambo yote.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tuwapigie makofi wakati watoto wanaporudi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tutaimba tenzi namba 15. Bwana Yesu asifiwe. Tutatumia tune cha kutumaini sina. Amina.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni na amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba, njia yangu iwe ndefu, mawimbi nguvu zake nanga.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nitamkaribisha mtoto Boniface. Boniface, jongea mbele.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mna amani ya Yesu. Kwa majina yangu naitwa Mtumishi Thomas Boniface Thomas. Leo tunaenda kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma Warumi 6:23. Neno la Mungu linasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema mshahara wa dhambi ni mauti. Unapokuwa unatenda dhambi, unakuwa unaleta mauti. Mauti sio tu mtu kufa, mauti kwenye kibali chako, mauti kwenye huduma yako, mauti kwenye uchumi wako, vyote hivyo vimekuja ni kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo unapokuwa unatenda dhambi, tarajia kuna mauti mbele yako. Unapokuwa unatenda dhambi, tarajia kuna mauti mbele yako. Unapokuwa unatenda yale mambo yanayompendeza Mungu, tarajia kuna uzima mbele yako. Ni kwa sababu umetenda yale yatakayoleta uzima, ila ukitenda atakayoleta mauti, mauti itakuja tu. Ila ukitenda yanayoleta uzima, uzima utakuja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunataka mauti kwenye uchumi wetu, tutende dhambi tu, imeisha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunataka uzima, tutende yale ambayo Mungu anataka, tufanye yale yanayompendeza Mungu. Hapo ndipo tutapata uzima. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Mithali 25 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema mguu wako usiingie katika nyumba ya jirani yako, ila kwa kiasi, asije akakuchukia na kukukinai. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema mguu wako usiingie katika nyumba ya jirani yako. Hajasema usiingie kabisa, amesema uingie ila kwa kiasi, kwa sababu kuu unaenda kila siku anakuchoka. Huyu kila siku anakuja kula kwetu, huyu kila siku anakuja tu kucheza kwetu. Sikaa kwenu, subiri na wao watoke kwao waje kukaa kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda mwingine wanatuchokaga. Unaweza ukaona maisha magumu, watu hawakupendi, ukadhani umelogwa, kumbe wewe mwenyewe ndio umejiloga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu ya kwenda tu kila siku unaenda kwa watu. Muda mwingine wanatuchokaga, wanatuchukia. Unaweza ukasema umelogwa, kumbe hamna. Hiyo chuki imekuja kwako ni kwa sababu ya kwenda kwa majirani kila siku, ni kwa sababu ya kwenda kuomba vitu kwa majirani kila siku, ni kwa sababu ya kwenda kuomba vitu kwa majirani kila siku. Ukachukiwa ni kwa sababu ya matendo yako unayoyafanya. Unaenda kuomba vitu kwa majirani kila siku. Muda mwingine wanatuchokaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaweza tukawa na chuki ni kwa sababu ya kwenda kuomba vitu kwa majirani kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatutakui kwenda kwa majirani kila siku, tusije tukachukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naenda kusoma Mathayo 18:18. Neno la Mungu linasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, na yoyote mtakayoyafungulia duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua kabisa umeshapewa mamlaka, umepewa ufunguo wa kufunga na kufungua, alafu unamuona mgonjwa anateseka, unamuona mtu anahangaika na matatizo, unasema yule ni mwache ahangaike kwanza. Ila ufunguo unao wa kwenda kutoa yale matatizo, ila mamlaka unao ya kwenda kutoa yale matatizo. Asa Mungu atamponya, alafu huo ufunguo aliokupa wewe ataunyang'anya, na wewe uanze kuteseka sasa, uone kama uchoyo ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona kuna sehemu ya kufungua, ukiona kuna sehemu ya kufungua, kama ufunguo unao, nenda kafungue. Kafungue uchumi wa mtu, kafungue biashara ya mtu, kafungue huduma ya mtu. Ni kwa sababu ufunguo unao, ni kwa sababu ufunguo umeshapewa, ni kwa sababu mamlaka umeshapewa. Una nguvu na mamlaka na ufunguo wa kufungua kila giza, wa kufungua kila milango ya baraka, wa kufungua kila milango ya uchumi, wa kufungua kila milango ya fedha kwenye familia yako, kwenye familia ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Kitu ili unufaike nacho wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajakupa kitu ili unufaike nacho wewe mwenyewe. Amekupa ili wakawanufaishe wengine. Kwa nini hajatupa wote akatupa dunia nzima? Alijua nikimpa huyu anaweza akampa huyu, akishampa anaweza akampa huyu, akishampa anaweza akampa huyu. Wote mnakuja kuwa kwenye ufalme mmoja, wote mnakuja kuwa kwenye nguvu moja. Ila ukiwa mchoyo, ukija kunyang'anywa na wewe utabaki hauna, utaanza kuteseka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatutakiwi kuwa wachoyo. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 23 hadi wa 24. Neno Mungu nasema, hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, naye akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kulikuwa na vita kati ya mataifa mawili, taifa la wana wa Israeli na taifa la Wafilisti. Taifa la wana wa Israeli lilikuwa likiongozwa na mfalme Sauli, na taifa la Wafilisti lilikuwa likiongozwa na mfalme Goliati. Kulitokea vita. Goliati alikuwa ni pande la mtu, alikuwa ni mtu mkubwa, mfalme, mpaka ikafika hatua ya kuitwa mfalme. Umepigana vita vingi na ukavishinda, ila alitokea mtu mmoja tu anayeitwa Daudi ambaye hajawahi kupigana vita. Alimwangusha mfalme wa Wafilisti, alimwangusha mfalme wa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauli alipomwona mtu huyo alimwogopa sana, akatumia uoga, akamwogopa Mfilisti kwa sababu alijua kwamba anapigana yeye, hakujua kwamba yupo Mungu anayempigania. Ila alitokea Daudi mwana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, aliyepakwa mafuta. Yeye ndiye aliweza kupigana na Goliati. Na Goliati alivyomwona Daudi ni mdogo tu, aliyekuwa akichunga kondoo, akamdharau. Akasema hawezi huyu kupigana na mimi, ila alikuwa na nguvu ya kupigana naye, ila alikuwa na ujasiri wa kupigana naye. Daudi alijua kwamba hapa sipigani mimi, kuna Mungu anayenipigania. Hapa sipigani mimi, kuna mfalme anayenipigania. Kwa hiyo ujasiri uliomfanya aende kupigana naye, huo huo ndio ulimfanya ashinde. Hata wewe usiangalie ukubwa wa tatizo, hata wewe usiangalie ukubwa wa jambo, hata wewe usiangalie ukubwa unateseka kiasi gani. Yupo Mungu atakaye kushindia kwenye vita yako, yupo Mungu atakaye kushindia kwenye magonjwa yako, yupo Mungu atakaye kushindia kwenye changamoto zako, yupo Mungu anayeweza, yuko Mungu anayefungua, yuko Mungu anayefungua milango ya baraka kwenye maisha yako, yupo Mungu anayefungua milango ya ushindi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatutakiwi kuwa waoga, tunatakiwa tuwe majasiri, tunatakiwa tuwe na nguvu ya ujasiri. Tukiwa majasiri, hata Mungu anatusaidia kwenye vita vyetu, tunashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kusoma Yohana 3:16 na Mungu ninasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo Mungu asingeupenda ulimwengu, sisi tusingekuwepo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuliookolewa na Mungu tulikuwa tunamtenda dhambi, tulikuwa tunafanya maovu, ila Mungu hakuangalia maovu yetu, hakuangalia dhambi zetu. Aliangalia nikiwaokoa hawa baadaye watakuja kunitumikia. Alijua nikiwaokoa hawa baadaye watakuja kuwa wana wangu. Kwa hiyo alitumia tu upendo kutukomboa sisi. Hata sisi tunatakiwa tupendane, kwa sababu Mungu alitupenda. Mungu alimpenda huyu akampenda yule. Kwa hiyo wewe unavyompenda huyu ukampenda yule, unakuwa umempenda Mungu, kwa sababu huyo ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hauwezi ukasema unampenda Mungu wakati umpendi mzazi wako. Hauwezi ukasema unampenda Mungu wakati umpendi unayemuona. Mungu haonekani. Unawezaje kusema unampenda wakati haumpendi ndugu yako? Unapokuwa unampenda ndugu yako ndipo unapokuwa unaonyesha upendo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tupendane, tunatakiwa tuishi kwa upendo. Hapo ndipo tutakapokuwa tutasema kweli tunampenda Mungu. Ila hatuwezi tukasema tunampenda Mungu wakati ndugu zetu tunaowaona hatuwapendi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tupige tena makofi. Basi nipende kumkaribisha katibu ajongee mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Hakika leo ni siku nzuri sana tujaiona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani siku ya leo ni siku fantastic wenyewe wanasemaga. Watoto, hongereni zenu. Amen. Tutakwenda kusoma matangazo ya leo. Jumapili ya leo ni kama ifuatavyo. Nawakaribisha watu wote katika nyumba ya Bwana wetu Yesu Kristo, tumwabudu katika roho na kweli, tuseme amen. Niwakaribishe kama kuna mgeni yoyote amefika mahali hapa, lakini nikiangalia kama kuna mgeni, mgeni wapo. Karibuni, karibuni wageni, karibuni mbele, karibuni mbele, tusalimie. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Yakobo Amoni. Na hisi baadhi kuna wengine wananijua. Sema tu kuna muda mwingine nilienda mkoani, nirudi kama mwezi wa 10. Kwa hiyo hapo katikati kuna mambo yalikuwa yamenibana. Kwa sasa na nipo huru, tutakuwa wote kuanzia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Adija, natokea hapa Maweni kwa Toma. Nimefurahi sana kuungana na nyinyi.
Sondo. Tunajua tunavyowakaribisha wageni wetu jamani, si ndio? Tunawapa zawadi kubwa. Kuna wengine washaona tayari. Pasha, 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 pasha. Pasha, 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 pasha. Choma, choma, choma. Ya bunge, ya bunge, ya bunge, ya ushindi, ya ushindi, ya ushindi. Haleluya, haleluya. Karibuni wageni jamani, karibuni, tunawapenda sana sana sana. Karibuni wapokee wageni jamani. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo namba 1 ni ibada za katikati ya wiki ni kama ifuatavyo. Jumatatu ni Bible study, muda ni kuanzia saa 10:30 jioni na kuendelea. Jumatano ni Bible study. Jumatano ni maombi na maombezi, muda wake ni kuanzia saa 10:30 jioni na kuendelea. Na siku ya Alhamis na Jumamosi ni kikundi cha kusifu na kuabudu pamoja na kwaya, wanakuja kufanya mazoezi mahali hapa, na muda wake ni kuanzia saa 9 alasiri na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo namba 2, tunaendelea kusisitiziana jamani, kwa wale wote ambao waliotoa ahadi kwa ajili ya ujenzi wetu wa choo, tunaendelea kusisitiza tena na tena jamani, kama uliahidi kiasi chochote cha fedha, haijalishi kama shilingi 200, haijalishi kama ni 10,000 au 100,000, inabidi uwasilishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usipowasilisha hiyo hela sio ya kwako tena, kwa sababu umeahidi kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo iwasilishe ili tuweze kujenga nini?
Choo. Amina. Amen. Amen. Tangazo namba 3, tarehe 25 ya mwezi huu wa 12, tunajua ya kwamba kuna event kubwa, sikukuu ya Christmas, na kama kawaida yetu katika hiyo event ya Christmas kila muumini anatakiwa aje na sadaka ya Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka yako ya Christmas utaiandaa, utaifunga vizuri, utaiweka kwenye bahasha nzuri kwa ajili ya kuja kumtolea Bwana. Amen. Amen. Haijalishi ni kiasi gani ambacho ulichokuwa nacho, ila tunapendelea zaidi mnofu uliokuwa mnene. Amen. Hata mwenyewe ukiendaga kwenye shughuli hautakiwi, yaani wewe tu ukienda kwenye harusi, kwenye nini, kwenye sherehe, hautakagi upewe nyama ndogo. Siku zote unatakiwa upewe nyama kubwa, yani ile pande pande kubwa ile. Amen. Kwa hiyo hata Mungu pia naye anahitaji hivyo hivyo, anahitaji umtolee kilichokuwa kizito. Amen. So unakuja unamtolea kichwa cha marehemu, haipendezi jamani. Amen. Amen. Lazima utoe ule msimbazi ule mwekundu. Amen. Kwa hiyo tarehe 25 tutajiandaa kwa ajili ya sadaka ya Christmas. Amen. Tangazo namba 4, tarehe 21 ya mwezi huu kutakuwa na LCC. Kwa hiyo kila mmoja, kila kiongozi ambaye yupo katika hiyo ratiba, basi itabidi kuwasilisha hapo. Hiyo tarehe 21 kutakuwa na LCC. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sadaka ambayo itakusanywa siku hii ya leo itakuwa sadaka ya watoto. Amen. Amen. Tunajua watoto kuna vitu wametuandalia. Sio tu vya rohoni, hata vya kimwili pia najua wametuandalia. Amen. Amen. Basi hayo ndio matangazo yangu ya leo. Asanteni sana.
Ongeza makofi ya shangwe kwa Yesu. Haleluya. Makofi hayatoshi kanisa, ongeza. Amen. Basi niko hapa niwakaribishe wageni, karibu sana kwa kuja. Mtumishi wa Mungu ulikuwepo kipindi kile cha nyuma, lakini tukukaribishe tena. Dada hapa nimekuwa nikiwasiliana naye, nimekutana kwa Toma huko nikiwasiliana naye, njoo kanisani, njoo kanisani. Leo amekuja. Naomba vijana, mwenyekiti wa vijana uko wapi? Mwenyekiti wa vijana, ninakukabidhi kijana mwingine huyu hapa, amekuja kanisani leo. Haleluya. Asipotee. Bwana asifiwe. Pigie Yesu makofi ya shangwe kwa ajili ya kanisa. Lakini niko hapa tuna na tangazo moja tu ya kwamba Ijumaa ya tarehe 19, Ijumaa ya wiki hii kutakuwa na mkesha hapa ambao kuna ndugu zetu wanaitwa Everlasting Shining Concert Tanzania ambao nafanya nao kazi. Huwa tunazunguka tukifanya mikesha huko, tunazunguka tukifanya matamasha huko. Wakasema wanatamani sasa tuandae mkesha wa kumaliza mwaka pamoja. Bwana asifiwe. Sasa tuandalie wapi? Wamesema tuandalie kwenye kanisa hili la PCEA Kigamboni. Jamani, si ni baraka kama watu wameamua tuandalie hapa kwetu, eh? Si ni baraka? Pigie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo Ijumaa hii ya tarehe 10 na ngapi? 19 kutakuwa na mkesha mkubwa sana hapa kanisani, mkubwa mno hapa kanisani. Ninaomba vijana tujitoe, ninaomba kanisa tujitoe, ninaomba kama hujawahi kukesha basi njoo ukeshe siku hiyo, kwa sababu ni mkesha ambao ninaamini utakusanya watu wengi. Kuna watumishi wengine kutoka Morogoro watakuja kumtumikia Mungu, wengine kutoka sehemu mbalimbali watakuja kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo ninaomba wewe kijana usikose. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninaomba tujitahidi vijana tuhudhurie kwenye mkesha huu ambao utafanyika hapa kanisani tarehe 19. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninaomba mtaarifu mwenzako na mwingine mtaarifu mwingine ili tarehe 19 tukeshe pamoja. Tutaanza saa 3 mpaka asubuhi. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.
Basi tupige makofi tena. Asante. Ni wakati wa sadaka. Vero, tutakuja kukusanya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tutaimba tenzi namba 23 huku tukitoa sadaka.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu.
Karibuni kwa ajili ya kutoa sadaka. Karibuni.
Ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Tufunge macho, tusimame, tufunge macho, tuombe kwa ajili ya sadaka. Yesu, asante mako kwa ajili ya sadaka, tupe nguvu, neema. Yesu tupe uwepo, Yesu tupe nguvu, neema kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya Yesu, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa mahubiri.
Macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tuna kila sababu ya kushukuru. Tunaomba neema yako, uandae watumishi wako ambapo wanaleta neno lako kwa watu wako, watu wako waweze kupokea vema, wameingia wasitoke bure. Amen.
Tutasoma kwa msaada wa Mungu. Isaya 60 mstari wa kwanza neno nasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Mstari wa pili, maana tazama giza litalifunika dunia. Maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Asante. Isaya 60 mstari wa kwanza neno nasema, inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunaenda kusikiliza mahubiri yetu ya leo. Je, mpo tayari? Isaya 60 mstari wa kwanza neno nasema, inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Bwana Yesu asifiwe. Neno hili ni wito wa Mungu kwa mtu aliyekaa gizani, aliyekata tamaa, na naye amepungukiwa nguvu.
Mungu anasema, inuka, usikae pale ulipoangushwa, uangaze, kwa kuwa tayari amekupa kitu cha kung'aa. Nuru yako imekuja. Hii nuru ni uwepo wa Mungu, neema yake na kusudi lake juu ya maisha yako. Haleluya! Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo tumaini lilipo. Wakati dunia inatetereka, Mungu bado anang'aa juu yako. Wakati wenzio wanakosa mwelekeo, Mungu bado anakupa nguvu. Wakati bado watu wanakosa mwelekeo, Mungu anakupa nguvu. Wakati giza linazidi kuongezeka, utukufu wa Mungu unazidi kushuka zaidi juu yako.
Simama tena mahali, simama mahali paanguka, ng'aa tena hata kama umechoka. Usiogope giza, utukufu wa Mungu juu yako utakufanya uwe shuhuda kwa mataifa.
Simameni tuombe. Tufumbe macho. Bwana Yesu, nisaidie kuinuka tena. Nuru yako ing'ae juu ya maisha yangu na utukufu wako uonekane kwangu. Niepushe na giza ya dunia, nifanye kuwa nuru kwa wengine. Amina.
Ongeza makofi ya shangwe kwa ajili ya watoto. Ongeza makofi ya shangwe. Hayatoshi hayo makofi, hayatoshi. Acha wivu, acha wivu, acha wivu, acha wivu. Wewe mwenyewe nakwambia, acha wivu. Wewe mwenyewe nakwambia, wewe mwenyewe nakwambia, acha wivu. Wewe mwenyewe nakwambia, acha wivu, acha wivu. Ongeza tena makofi ya shangwe, haleluya. Ongeza makofi ya shangwe, haleluya. Haleluya. Jamani, watoto Wanaweza kumtumikia Mungu. Haleluya. Watoto wanaweza kumtumikia nani? Mungu, kwa sababu Mungu amewekeza vitu ndani ya nini? Ndani ya watoto. Wanasema inuka tena ulipoanguka. Usikae hapo ulipoanguka. Inawezekana kuna mahali ulianguka kwa sababu giza lilikuangusha, lakini nuru ya Bwana imekuja. Sema amen. Sema amen. Nuru ya Bwana imekuja, usiogope giza, inuka kwenye hiyo giza, kuna nuru ya Bwana imekuzukia. Sema amina wewe. Hebu simameni, simameni kanisa. Simama kanisa, hebu simama kanisa. Simama kanisa. Ninatamani tukawaombee watoto wetu wazuri. Mimi sitaki niongeze kitu, ninatamani tukawaombee watoto wetu wazuri kwa sababu Mungu amewapa neema hawa watoto. Ninaomba watoto wote tusogee hapa mbele. Sogea hapa mbele watoto wetu. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Milele na milele. Amina. Milele na milele. Milele na milele. Amina. Asante. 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 Kwa maana hiyo wewe ambaye hujasimama una maana ya kwamba utakaa kuja kuzaa watoto. Utamani kuwa na mtoto. Ninataka uombe kwa ajili ya mtoto wako. Haleluya. Hata kama hayuko hapa, tuwaombee. Unapoombea hawa, unaruhusu neema ya Mungu kwenye maisha yako kupitia watoto wako ikang'ae. Watoto, geukieni madhabahu. Geukia huko madhabahu. Geukia huko madhabahu. Ninaomba kanisa lote, hebu nyosha mikono juu ya watoto. Tamka neno juu ya watoto ya kwamba Mungu amewekeza. Ukisoma Zaburi ile sura ya 8 mstari wa 2, maandiko yanasema, vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeweka misingi yenye nguvu. Umeweka misingi yenye nguvu. Kwa hiyo misingi yenye nguvu imewekwa juu ya watoto hawa. Hebu nyosha mkono wako, fuatisha nyuma yangu maneno haya machache. Kanisa, kanisa, fuatisha nyuma yangu maneno haya machache. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Kanisa, ninaomba upaze sauti. Sema Bwana Yesu, ninasogea kwako. Ninamkabidhi mtoto wangu. Fanya ya kwamba mtoto wako yuko hapa. Fanya ya kwamba mtoto wako yuko hapa. Hata kama hujazaa, hata kama huna mtoto, maanisha kwamba mtoto wako yuko hapa. Unapoombea kizazi hichi ndipo unapoombea mtoto wako, kwa sababu hayuko hapa. Mungu anapowatumia hawa, iwe ni kwamba Mungu akawatumia watoto wetu, kwa sababu adui anawaharibu watoto kwenye ulimwengu huu wa sasa. Teknolojia iliyokuja hii inaharibu watoto wetu. Nyosha mkono ya kwamba Mungu akawatunze watoto wao kwenye kizazi hichi. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninasogea kwako, ninawakabidhi watoto hawa mikononi mwako kwa jina la Yesu. Watoto wangu ninawaleta kwako, wa kike na wa kiume, kwa jina la Yesu. Fumbeni macho watoto, fumbeni macho, usiangalie chochote, fumba macho. Sema wa kike na wa kiume na wakabidhi kwako. Yesu watunze, Yesu walinde, Yesu washike, Yesu wahifadhi kwa jina la Yesu. Uwaepushe na kila roho za uharibifu, uwaepushe na kila roho za giza kwa jina la Yesu. Yesu, ni maombi yangu ya kwamba utawalinda, ni maombi yangu ya kwamba utawatunza, ni maombi yangu ya kwamba Utawashika kwa mkono wako. Yesu, bila wewe ninajua hawawezi, bila mkono wako ninajua hawawezi, bila nguvu zako ninajua hawawezi. Bwana Yesu, walinde watoto wangu, walinde watoto wangu, walinde watoto wangu. Mlinde mtoto wangu huyu wa kiume, mlinde mtoto wangu huyu wa kike, kwa jina la Yesu Kristo ninawakabidhi kwako. Adui hatawaweza, adui hatawaweza, adui hatawaweza, adui hatawaweza, adui hatawaweza. Nakataa roho chafu ndani ya watoto hawa, nalikataa giza ndani ya watoto hawa, naikaribisha nuru ndani ya watoto wangu kwa jina la Yesu. Nalikataa giza, nalikataa giza, nalikataa giza, nalikataa giza, halitatanda kwenye maisha ya watoto wangu kwa jina la Yesu Kristo. Hebu kwa dakika chache, hebu omba, hebu omba, waombee watoto wako, ombea watoto wako, ombea uzao wako, ombea uzao wako, ombea uzao wako. Tunapoenda kumaliza mwaka, ombea uzao wako, ombea uzao wako, ya kwamba giza halitatanda juu ya maisha ya watoto wangu. Kataa giza, kataa giza, ya kwamba giza halitatanda kwenye maisha ya watoto wangu, na kataa giza. Omba, paza sauti yako, paza tu sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti, mtu wa Mungu, paza sauti. Mwambie ninakataa giza, ninakataa giza juu ya watoto wangu, nakataa giza juu ya watoto wangu, ninakabidhi watoto damu ya Yesu Kristo. Baba, ninalikataa hilo giza, nalikataa hilo giza, nalikataa hilo giza ndani ya watoto wangu, nalikataa hilo giza kwa mamlaka ya jina la Yesu, nalikataa hilo giza Baba, kama jinsi ambavyo leo wanatumika madhabahuni pako, ninaomba Bwana watoto hawa ninawakabidhi madhabahuni pako, wakatumike kwenye hii madhabahu, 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 wakatumike kwenye madhabahu mbalimbali watakazosimama kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina la Yesu Kristo, ninakataa hilo giza, ninakataa hilo giza ndani ya watoto hawa, ya kwamba Bwana utawavusha, ya kwamba Bwana utawashika, ya kwamba Bwana utawatetea, ya kwamba Yesu utawashika kwa mkono wako, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninawaleta kwako ya kwamba Bwana hawa watoto wamekuwa zawadi, wamekuwa zawadi kwenye maisha yetu, wamekuwa zawadi kwenye maisha yetu. Usiwapungukie wala usiwache. Ni maombi yetu ya kwamba Mungu utawalinda, ni maombi yetu ya kwamba Mungu utawatunza, ni maombi yetu ya kwamba Mungu utawaepusha na kila mifumo ya dunia hii kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunawakabidhi kwako, wafundishe njia zako, kama ulivyosema watoto wote watafundishwa na Bwana na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Nami ninaomba Bwana watoto hawa wakafundishwe na wewe, na amani ya watoto hawa ikawe nyingi, ni katika jina la Yesu Kristo. Hebu mpigie Yesu makofi, hebu mshangilie Yesu, hebu mzazi mshangilie Yesu, hebu mzazi mshangilie Yesu, hebu mzazi mshangilie Yesu tena, hebu mzazi mshangilie Yesu tena, mshangilie Yesu tena. Haleluya! Watoto wageukieni wazazi, geukieni wazazi, ya kwamba mtakuwa watoto wazuri. Haleluya! Sema akili ya kwamba mtakuwa watoto wazuri, eh? Haleluya! Kama utakuwa mtoto mzuri, hebu inua mkono wako juu namna hii, ya kwamba utakuwa mtoto mzuri. Utakuwa mtoto mzuri ukimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Haleluya! Asubuhi tumejifunza utii. Muwatii wazazi wenu, wazazi wakiwataka chochote msiwabezi wazazi, muwatii wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimebakia kitu kimoja kwa watoto. Tutaona igizo hapa. Igizo ndilo litatupatia picha ya kwamba igizo litakuwa la mwisho hapa. Hilo igizo litatufundisha kitu kupitia sisi wazazi na watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya watoto wetu. Asante, endeni kukaa. Basi nendeni mkakae wakati tunaendelea na ibada. Tutaimba hosana, tutaimba, tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ni wakati wa igizo.
Ni wakati wa igizo wazazi. Leo ibada inaisha mapema, ni wakati wa igizo. Naomba mkae vizuri, msikilize igizo, mkae vizuri muweze kusikiliza ujumbe ulioko katika igizo. Naomba watoto wanapoenda kujiandaa kwa ajili ya igizo, watoto wanaoigiza, ninaomba waende kule wajiandae kwa ajili ya igizo na wazazi wao. Ninaomba waende kule wajiandae. Watoto wanaoigiza, nendeni kule mkajiandae. Wanaoigiza nendeni kule nje mkajiandae wakati wanajipanga. Haleluya. Tuimbe wimbo tu wakati wanajiandaa. Tuimbe tenzi namba 158, 158, 158, 158, 158, 158, tenzi 158 wakati wameenda kujiandaa. Aniongoza popote kwa ajili yangu mimi aliuawa Kalvari. Nitaongozwa,
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
nitaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
usiku kucha, Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
ninakumbuka ranitosha
Tosha neno lake, nishikwe na mkono wake, mapenzi yake ni heri, yalitimizwa Kalvari.
nishikwe yalitimizwa. Oh, nitaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
usiku kucha, Yesu rafiki, Yesu rafiki, ninakumbuka,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
oh, ninakumbuka,
Ninakumbuka Kalvari.
sema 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 ninakumbuka,
Ninakumbuka Kalvari.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi wazazi, ninaomba mkae kwa utulivu, msikilize igizo la watoto wetu, naamini mtajifunza. Bwana asifiwe. Msikilize igizo kupitia watoto wetu wazuri, ninaamini mtajifunza. Karibu.
Amina. Hawa watoto na muda umeenda saizi, sijui wako wapi, baba yao karibia anarudi. Leo kweli mtakoma. P, Johannes, Sofia, hebu njoeni hapa. Nyie mnajua muda huu baba yenu anarudi, mnaenda kucheza mbali. Si mnataka mkachukua spika baba yenu aende akahubiri? Nyie, hebu nendeni mkachukua ile spika bwana, baba yenu anakuja sasa hivi.
Miguu unayo, mikono unayo, macho unayo, unaona kabisa.
Subirieni sasa baba yenu arudi ndio mtakuja kujieleza. Karibu mme wangu, karibu. Karibu mme wangu, karibu, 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 karibu. Karibu mme wangu.
Wewe, mbona unalala kama boga? Hebu sogea.
Karibu sana mme wangu.
Kwema?
Habari ya utokako?
Namshukuru Mungu.
Semaje kulikotoka?
Hauko salama.
Nashukuru umekuja wakati mzuri mme wangu, maana watoto nimewaagiza waende wakachukue spika kwa mchungaji Neema, walichonijibu labda usemi mwenyewe mme wangu.
Johannes, Prince. Wewe. Mama yenu kawaagiza nini? Kwanza kaeni chini wote. Sogea nyuma hatua moja, sije kupiga kofi ukaangukia kule. Sogea nyuma hatua moja. Malaba. Mama yenu kawatuma nini?
Spika
Kawatuma speaker. Eh? Iko wapi speaker?
kule
Mmeenda kuchukua mjachukua?
hatujachukua.
Kwa nini?
Wanasema niwalipie kingamuzi mme wangu hawaendi au niende mimi mwenyewe.
Baba tusamehe. Samehe.
Sikilizeni niwaambie. Nisikilizeni niwaambie. Humu ndani sio kula ugali kuangalia katuni. Humu ndani ni neno la Mungu muda wote. Tunaelewana? Tujibu kwa sauti, tunaelewana? Mara mpaka tutaka tuanze kuashiana sasa. Humu ndani neno la Mungu muda wote.
Ndio.
Sasa sikilizeni niwaambie, msitake kunitibua akili yangu. Uko feli kuna mtu mmoja anatakiwa kaponywe. Alafu nyinyi mnataka kunichanganya kichwa. Sasa ninachowaambia nikitema mate ya yasikauke, nataka mniletee hapa speaker sasa hivi.
Sawa baba.
Tunaelewana eh? Yaani sasa hivi ije speaker hapa. Alafu na wewe mke wangu na leo tunaenda kwenye injili.
Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kuna nini watoto?
Tuma spika.
Kwani mbona mnanishangaza? Kulikoni? Mbona mmekuja mimi mnanitoa kwenye uwepo wa Mungu? Nilikuwa naomba vipi?
Baba yetu ametutuma spika. Mama akikauka atatupiga.
Amewatuma spika kwani si nyinyi kwani amewatuma spika mkafanyeje? Sijui ina chaji yenyewe hii. Ngoja kwanza tujaribu. Ngoja kwanza tutesti kwanza. Ina chaji sasa, muhakikishe mfikishe, sawa eh? Haya, nendeni sasa. Haya.
Maji usiende kwanza.
Jamani, tuiwashe bwana.
Washa mwenyewe.
Tuiwashe bwana. Tuiwashe.
Mme wangu, watoto vipi?
Washa mwenyewe.
Mbona hadi muda huo hawarudi? Imekuwaje huko njiani? Hebu twende tuwafuatilie kwanza tukajue wanachokifanya kitu gani.
Aya, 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 aya.
Karibu.
Shikamoo mama, shikamoo baba.
Mara
Baba, nimeacha watu kula anacheza, watu wanacheza, nimewambia hivi msicheze.
Watu kaka zako, alafu mbona jizima data? Mmewacha watu kaka zako.
Wakina kaka wanacheza muziki.
Wanafanyaje? Ile speaker niliwatuma mimi wameniona mimi wewe. Sasa twende ukanionyeshe. Twende huko. Na wewe twende kwa shuhudia nao na kwenda kuwakata keki. Njoo huko. Ah? Injili imeanza hapa sio?
Hapana baba.
Eh?
Hapana. Na
Hapana, kati nawaona hapa mnacheza, nimewaagiza nini?
spika.
Kwa hiyo hapo mmeshaniletea tayari.
Hapana baba.
Hivi nyinyi watoto mnaelewa kwamba mnavyochelewesha hiyo speaker kuna mtu mmoja anashindwa kwenda kupata uokovu. Alafu nyinyi nawaagiza speaker, mnataka kuniletea mambo meusi, sawa? Sasa sikilizeni.
Hapana baba.
Sikilizeni niwaambie. Mimi katika maisha yangu kipindi nilipokuwa adui, kumwaga mtu ubongo nilikuwa sichelewi. Lakini sasa hivi nimekuwa mtumishi wa Mungu. Mambo hayo siyataki. Mubebe hiyo speaker, tuende kwa mchungaji Neyman. Niambie kwa nini kawachelewesha kuwapa hiyo speaker? Beba hiyo speaker. Beba hiyo speaker haraka wewe. Alafu wewe unakimbia, wewe njoo hapa, beba speaker. Mchungaji Odi hapa.
Hivi mchungaji, unajua injili inaponya. Na waagiza spika wanangu, alafu wewe wanangu mpaka sasa hivi unawachelewesha kwa nini?
Kwa nini?
Si hela nikikupa.
Baba tulia, mimi hapa wamekuja watoto, wamekuja kwa wakati mapema. Nimewapatia mapema, nimewaambia hivi, waende wapi kwa labda sijajua, waulize walikuwa wapi wao, waulize walikuwa wapi.
Ehe, wewe nyie mlikuwa wapi? Nimwagiza saa ngapi? Sasa sikiliza mchungaji, huruma sio malezi. Kwa kuwa Yesu anataka atuponye, na wataka wanangu nifundishie hapa, na hakuna kunifundishia kupitia Biblia. Hawa kuchuma bakola, kuchapa watoto, maana washakuwa nasumbua.
Sasa baba tulia, tulia, tulia.
Mchungaji nitulia, kati watoto washakuwa vichwa boga.
Sawa, sikiliza, sikiliza basi. Mimi nitawafundisha. Lakini unajua maandiko yanasema hivi, usimnyime mtoto mapigo. Ukimnyima mapigo, ukimchapa kwa fimbo, utamuokoa nafsi yake na nini? Na kuzimu. Sasa mimi mchungaji leo nitakufundishia kuwachapa watoto wako, sawa?
Yani
Nitakufundisha. Sasa nataka niwatandike, alafu nitawafundisha neno la nini? Neno la Mungu.
la Mungu.
Hebu nishike kwanza nichukue fimbo.
Yeah, fimbo hiyo hapo. Hiyo. Aha, chapa na nimuone mtu kakimbia. Ukikimbia ugali ule.
Kaeni chini, kaeni chini.
Walale hapo tena, walale wachapwe.
Kaa chini.
Alafu siku mtu namtuma aje kufanya hichi.
Kaa chini, kaa chini.
Wewe.
Maandiko yanasema usimnyime mtoto nini?
Mapigo.
Mapigo. Ukimpiga kwa fimbo hata kufa, utamuokoa nafsi yake na nini? Na kuzimu.
Naomba uniokolee mchungaji, uniokolee nafsi hizo zitapotea.
Kwa sababu we mzazi unawalea, pengine wakati mwingine unawalea kule nyumbani wachape, lakini lazima mimi mchungaji nikuonyeshe, ukiwa nyumbani usiseme tu kwa maneno, lazima wachape na nini? Na fimbo, lazima watandike.
Chapa chapa, yani hawa chapa.
Ka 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 ka. Ka tulia.
Ana
Tulia. Haya.
chapa, yani hawa chapa, chapa kabisa, chapa. Na nimuone mtu anakimbia hapa.
Wewe mzazi wewe, tulia.
Alafu wewe ndo unawafundisha eh? Muone kwanza.
Wewe
Usiwaue, muone kwanza.
unawafundisha nani? Kwa nini mnawasumbua wazazi wenu?
Yaani nawatumeni nyinyi mnaniletea jeuri.
Kwa nini mnawasumbua wazazi wenu?
Mmekuwa eh?
Haya, tulieni.
Ah!
Tulieni, haya. Futeni machozi, inuka.
Tena mara moja hapo.
Inuka, inuka.
Na wakawagusa mchungaji, nikiwagusa mimi hapa nyinyi.
Inuka. Simama. Simama, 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 simama.
Na wewe simama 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 hapa.
Simama. Haya, tulieni. Futeni machozi. Futa machozi. Haya, mnisikilize mimi. Mnisikilize mimi. Haya, mniangalie, mniangalie usoni. Semeni Isaya 60 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza inasema, inuka uangaze,
Semeni, nasema inuka uangaze, kwa kuwa imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Sikiliza watoto, nyinyi ni nuru. Kuanzia leo nyinyi ni nini? Ni nuru. Kwa nini? Nyinyi mlikuwa zamani mlikuwa giza, sasa ni nini? Sasa ni nuru. Tulia, lete kichwa hapa. Lete kichwa hapa.
Hapana.
Nyinyi ni nuru, sawa eh? Nyinyi ni nuru. Giza linawapoteza, linawapeleka kuzimu, lakini mkiwa nuru mnaenda mnakuwa watoto wazuri wa kumpendeza nani? Nuru, wa kumpendeza Mungu, sawa eh? Wa kumpendeza Mungu. Sasa hivi watiini wazazi wenu, waheshimuni wazazi wenu, kwa sababu ni nini? Ni nuru. Sawa watoto wazuri? Sawa watoto wazuri?
Ndio, ndio, ndio.
Sawa watoto wazuri? Mkiwa watoto wabaya hamtakuwa watoto wazuri. Haya, leteni hapa mikono wote wote. Tukisema sisi ni nuru. Moja mbili tatu, sisi nuru.
Sisi ni nuru.
Very good. Nendeni kwa baba yenu muombeni msamaha baba.
Baba samani, baba samani, tusamee baba.
Nenda na kwa mama muombee msamaha mama.
Yeah. Mmesikia wanangu? Yaani kwanza wote geukeni huko wanangu. Nawapenda sana.
Haleluya.
Yaani kikubwa ninachotaka mimi mumjue Mungu. Geuka kule watu, kule, geuka kule haraka. Mbona mnakuwa vichwa panzi wanangu? Alafu wewe mwanangu nitamuuliza mama yako vizuri. Mbona mimi nakonda phone na nenepa? Sasa umesikia? Kikubwa ninachotaka muwe watu ambao watulivu. La pili ninachohitaji mumjue Mungu wenu. Tunaelewana? Sema ndio baba. Mumjue nani? Kwa hiyo ninachoagiza kitu cha Mungu inatakiwa mkilete kwa wakati. Msifanye agizi, sawa? Huu muda mliochelewa sasa hivi watu 7 wangeponywa peke.
Maombi nilikuwa nataka nikafanye, lakini mpaka sasa inatakiwa muende kwa mama yenu mukale ugali. Maombi nitafanya kesho jioni, sawa?
Amen.
Mfuateni mama yenu, mbarikiwe sana wanangu, sawa eh? Haya, na watunze wewe bonge, nitamuuliza mama yako vizuri. Mchungaji, nashukuru sana.
Naam. Mungu akubariki.
Amina, amina bwana.
Amina, barikiwa sana.
Yaani wakizingua tena mimi napiga, yaani nakufuata.
Ndio. Usijali, walete.
Haya, ubarikiwe maiki yako.
Amen. Nitakulelea watoto wako vizuri. Wakizingua nitawachapa kwa fimbo hawatapotea. Pigie Yesu makofi, haleluya. Pigie tena Yesu makofi ya shangwe, haleluya. Amen, amen, amen. Amen. Maana ya igizo hili ni kwamba watoto, kulikuwa na watoto ambao wakorofi wanaosumbua, haleluya, ambao hawamjui Mungu, lakini kwa sasa tumewafundisha, wamekuwa watoto wanaomjua nani? Wanamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kazi yetu kanisa, ni kanisa kazi yetu kuwafundisha watoto kama hawa wamjue nani? Wamjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wakisumbua tukiwachapa, usiogope tunapowachapa. Akija nyumbani akisema nimepigwa kanisani, usije ukasema kwa nini? Tunawasaidia wa kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hongereni kwa kuwa nyumbani mwa Bwana. Basi tumemaliza, tusimame tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Basi naomba watoto wote msiondoke, na pia vijana msiondoke, tuonane hapo tuweze kuhitimisha kwa wakati. Naomba tusimame hivyo hivyo, wakati tumesimama tutakuwa tukiimba tenzi namba 15 ili tuweze, tunakuja hapa watoto tutajipanga hapa, tutakuwa tunapita tunawasalimia. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Yake Bwana wa kutosha dhambi zangu kuziosha kwake.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Ini sina ila damu yake Bwana, na wema wa kutosha kuziosha kwake Yesu.
Kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye Karibu wazazi tuwasalimie, tupite.
Mimi nasimama, ndiye
Ni salama kwake Yesu, kwake Yesu mimi nasimama,
mimi nasimama, ndiye mwamba, mwamba ni salama.
ndiye. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kwake
Kwake Yesu, Yesu nasimama,
Yesu. Mimi nasimama,
ndiye mwamba, mwamba ni salama,
ndiye mwamba, mwamba ni salama, kwake Yesu.
kwake Yesu, Yesu nasimama,
Mimi nasimama,
ndiye mwamba, mwamba ni salama.
ndiye mwamba, mwamba ni
Oh, njia
njia yangu uli
yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu.
ndamani
Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga.
zake
Kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba, mwamba ni salama, kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, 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 mwamba ni salama,
Yesu. Ndiye
Ni salama, mwamba ni salama,
Salama.
mwamba ni salama, mwamba ni salama.
Mwamba ni salama.
Oh, ndiye mwamba ni salama, mwamba ni salama.
Mwamba ni salama.
Ndiye mwamba, mwamba ni salama.
Mwamba ni salama.
Oh, ndiye mwamba ni salama.
Mwamba ni salama.
Ndiye mwamba, mwamba ni salama.
Mwamba ni salama.
Oh, ndiye mwamba ni salama.
Mwamba ni salama.
Oh, ndiye mwamba ni salama.
Mwamba ni salama.
Ndiye mwamba, mwamba ni salama.
Mwamba ni salama.
Ndiye mwamba ni salama.
Mwamba ni salama.
Ndiye mwamba ni salama.
Mwamba ni salama.
Ndiye mwamba, mwamba, mwamba ni salama.
Mwamba ni salama.
Amen. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Amen, amen, amen. Amen. Bwana.